Ni suala la uwanja ambalo limekuwa kizungumkuti kwa timu hizi za Kariakoo ambazo zina umri mrefu sana tangu kuanzishwa kwake. Yanga sasa, siku ya jana rais wa klabu hiyo alizungumza na waziri mwenye dhamana ya ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi, Deus Ndejembi, na alitoa taarifa kwamba baada ya wiki mbili kutoka sasa ataweza kutoa hati ama serikali itaweza kutoa hati rasmi ya uwanja huo ikiwa kuna kipande pia kimeongezwa. Lakini kitu kingine ambacho kilizungumzwa ni kwamba rais wa Yanga alisema kwamba hataondoka madarakani mpaka uwanja uwe umejengwa. Swala hili likoje kwenu na mwafaka wa klabu hizi especially kwa siku ya jana ambao walikuwa na jambo lao Young Africans kuwa na uwanja wao wenyewe likoje?
Kwangu mimi swala la uwanja naamini linawezekana kwa kiasi kikubwa tu. Kwa sababu si mpaka wajenge uwanja mkubwa kama wa Benjamin Mkapa au wajenge uwanja mkubwa wa kuchukua mashabiki 40,000. Wanaweza wakajenga uwanja wa kuchukua mashabiki 20,000. Na uzuri ni kwamba hii klabu inakwenda kwenye kumalizia ule mchakato wao wa mabadiliko. Kama klabu inakwenda kumalizia mchakato wa mabadiliko, manake kutakuwa na wawekezaji ambao watachukua zile share asilimia 49, lakini katika zile asilimia 51 klabu itauza hisa kwenye soko la hisa la Dar es Salaam. Manake kuna watu ambao watanunua hisa. Wakishanunua hisa, klabu itapata fedha. Zile fedha ndo ambazo zinaweza zikatumika kwenye kujenga uwanja. Lakini ishu nyingine, hii klabu tayari ikishakuwa ina wadhamini, ina wawekezaji na pia ina hisa, ni rahisi kwa hii klabu kwenda kwenye taasisi zile kubwa na wakaingia mikataba ya kujenga kiwanja. Kwa hiyo kwangu mimi naamini kama klabu itafanikiwa kumaliza mchakato wake wa mabadiliko na kuwa klabu ya wanachama pamoja na wawekezaji, mchakato wa uwanja unaweza ukafanikiwa bila shida yoyote. Kwa hiyo ni swala la wao tu kuendelea kuhakikisha kwamba mchakato wao wanaukamilisha, lakini brandi yao, kwa brandi yao naamini wakiandika proposal nzuri kwa kampuni yoyote ile, washirikiane kujenga kiwanja, ni swala ambalo linawezekana.
Sawa. Haya, tukumbushe pesa kwamba hapa ndani ya Bao la Asubuhi kuna shilingi 100,000 inatoka hapa muda si mrefu. Kwa hiyo jinsi ya kushiriki ni
Ya, zimebaki dakika 7 kabla ya sisi kwenda kutoa 100,000 moja kwa mara nyingine tena, na utaratibu ni ule ule.
okay.
Nenda kwenye sehemu yako ya kufanya miamala, ukifika pale utatakiwa kulipa bill. Sehemu ya kulipa bill unatakiwa kuweka namba ya kampuni ambayo ni 553111. Baada hapo utaingiza kumbukumbu namba ambayo ni 333 au neno bongo. Utaweka kiasi shilingi 1000, unaingiza namba ya siri, unaruhusu muamala kutoka.
Sawa.
Mimi bwana, kwenye swala la Young Africans kuwa na uwanja ni jambo linawezekana, lakini Young Africans wana njia moja tu ya kujenga uwanja na ambayo hata rais wa klabu yao ameisema. Young Africans itajenga uwanja kwa kupartner na kampuni zingine au kampuni nyingine. Hawawezi Young Africans wao leo hii tu wakatoka pale walipo wakasema wakashawishi watu wakubali kuweka fedha zao. Lazima watu ambao watataka kupartner na Yanga watataka kujua mchango wa Yanga utakuwa ni wa namna gani kwenye ujenzi, kwa sababu kiuhalisia lazima mtu ambaye atataka kupartner na Yanga atataka kujua uimara wa Yanga kifedha ukoje, kiuchumi ukoje, ili aweze kujua na yeye kama partner anakuja kuwekeza kitu gani. Na ukiangalia kiuhalisia klabu ya Young Africans wakati wanakamilisha mchakato wa mabadiliko inaweza kwenda kuwa rahisi wao kupata partner au partners, kupata watu ambao wataingia nao ubia kwenye ujenzi wa uwanja. Na ukiangalia mimi technically Young Africans naweza tu kuwapa kipimo kidogo, waangalie mechi zao mbali na mechi za Simba na Yanga, mechi zingine ambazo huwa wanacheza na klabu zingine kwenye ligi, huwa maximum mashabiki wanafika wangapi? Wakijua hilo, hilo linaweza kwenda kuwapa muongozo rahisi wa Yanga wajenge uwanja utakaoweza kubeba mashabiki wangapi. Technically kwenye masuala kama hayo hatuwezi kuwa na makadirio ya kukisia tu.
Kusema kwamba tu Yanga labda let's say wawe na uwanja wa watu kadhaa. Jambo hilo huwa linatakiwa kwenda systematic kwa kuangalia trend ya klabu kwenye msimu. Ukitoa mechi yao wanacheza dhidi ya Simba ambayo huwa wanacheza uwanja wa Benjamin Mkapa, mechi nyingine ni mechi ipi Yanga ambayo anacheza na inafikisha mashabiki wengi. Kwa hiyo akienda kwenye msimu mzima mechi anacheza nyumbani, wanajua kabisa Yanga maximum mashabiki wao wanaingia elfu ngapi. Kama trend itaonyesha wanaoingia wengi mara nyingi ni mashabiki 15,000 au 7,000, 8,000, maana yake klabu itajua inatakiwa ijenge uwanja wenye capacity au uwezo wa kubeba mashabiki wangapi. Kwa hivyo mimi kwangu nafikiri Young Africans swala la kukamilisha mradi wa kujenga uwanja linawezekana na wanaweza kufanya makadirio ya uwanja wao utabeba mashabiki wangapi kulingana na trend ya timu yao na idadi ya mashabiki inayoingiza kila msimu kwenye mechi za nyumbani wanapocheza tofauti na Simba.
Sawa. Sawa.
Pia kwenye makadirio hapo wanapaswa pia kufikiria na muda wa miaka labda 5, kwa sababu kila siku mpira wetu unazidi kukua. Kwa hiyo namna ambavyo watakuwa wanakadiria uwezo wa uwanja wao, basi wanatakiwa kufikiria uwanja ule labda utakaa watautumia kwa miaka labda 20 au miaka 30, afu watakuja kujenga mwingine. So wanatakiwa kwenda kwenye namna ambavyo wanafikiria, wafikirie mbali zaidi kwamba je, uwanja ambao tunajenga sasa hivi labda unachukua mashabiki 15,000, lakini 2000 labda na 40.
Aisha tegemea nanilia uwanja mzee.
2000 labda na 40, uwanja huu utaweza kukidhi? Kwa hiyo hicho kipengele wanapaswa kufikiria pia.
Sawa sawa. Haya, rais wa Yanga alizungumza pia, amesema kuna ofa nyingi ziliwafikia zikimhitaji nyota wao Clement Mzize Walid, lakini wao wamesalia na msimamo wao kwa kubaki na nyota huyo kwa sababu anahitajika ndani ya timu. Hersi amesema wao Yanga si wa kuuza ama wa kukuza vipaji, yani sio academy, alafu wakiviuza wakati wanavyohitaji. Kiongozi huyo amebainisha kuwa kwa sasa Mzize ndio mchezaji anayelipwa zaidi na klabu yao. Engineer Hersi akizungumza juu ya Mzize.
Makombe haya matano ambayo tumeyapata katika msimu huu ilikuwa ni
Timu za magharibi, lakini pia kaskazini kule, namna ambavyo zinakuwa, magharibi wao wanapenda sana kuuza. Hata Kongo pia hapa wanapenda sana kuuza wachezaji, lakini kwa mashindano ya Afrika yanahitaji wachezaji hao ambao wanauzwa ili waende kwenye timu ambazo zinahitaji kuwa bora zaidi, kila msimu kuchukua kombe. Sasa kumekuwa na hili jambo la timu zetu kuwa na tabia ama kama rekodi ya kuuza wachezaji wazuri kila mara, ambapo wanafanya vizuri wachezaji hao kwa kipindi fulani na wanatimkia kwenye timu hizo za huko Afrika Kaskazini ama Afrika Kusini na kufanya vizuri, then timu hizo zinachukua ama zinapata vitu. Maila aliondoka hapa, Pyramid sasa ni bingwa
Alikuwa top scorer wa CAF Champions League msimu uliopita.
na ukitazama mchezo ule ndo aliuamua, mchezo wa mwisho kabisa wa kuamua nani awe bingwa wa Champions League msimu uliopita. Same to Aziz, same to wengine wengi, tumeona clip ambazo Aziz anafanya vizuri huko Wydad na kadhalika na kadhalika. Alikuwepo hapa Louis Miquissone, Simba ikiwa nzuri sana, na mimi mpaka leo ukiniuliza natamani kusema kwamba pengine Simba ile isingevunjwa vunjwa sana, wangekuwa wakifanya kila siku mabadiliko kuendana na wakati wale waliokuwepo wakiendelea kujiimarisha ama kuimarisha timu, pengine isingeanguka vibaya ilivyoanguka hivi sasa. So natamani tuzungumze kitu juu ya hichi ambacho wamekifanya Yanga. Je, ni ushujaa ama ni bure?
Mimi kwangu nimeisupport Yanga 100% kumbakisha Mzize. Kwa sababu ukiangalia kiuhalisia, unapotaka kujenga timu ya kushindana especially kwenye michuano ya kimataifa, lazima uwe na uwezo wa kubakisha wachezaji muhimu ambao unaona una uwezo wa kuwabakisha. Wako wengine inawezekana ukafanya majaribio ya kuwabakisha ukashindwa. Kama leo hii ukiuliza Young Africans watakwambia sisi Aziz Ki hawakuwa na mpango wa kumwacha aondoke, lakini hawakuwa na uwezo wa kumbakisha. Lakini wako baadhi ya wachezaji nyota ambao unaweza kuwabakisha kwenye timu, mfano wa Clement Mzize. Kwa nini usimbakishe? Ukiangalia kiuhalisia, timu yoyote inayotaka kufanya vizuri zaidi lazima ijue kutunza wachezaji wake ambao wana mchango mkubwa kwenye timu. Klabu zote duniani ukiangalia zinazofanikiwa, wachezaji bora huwa wanawaretain, wanawabakisha, wanafanya kila jitihada kuwabakisha. Ikitokea imeshindikana sana, mchezaji anaondoka, na akiondoka ndo unasikia klabu inachotakiwa kufanya cha kwanza ni kutafuta mchezaji mbadala ambaye anastahili kuja kuchukua nafasi ya yule aliondoka, ili klabu isije kapitia mtikisiko. Na hapo umezungumza vizuri, Simba ilipomwacha Miquissone na Chama wakaondoka kipindi kile, hawakuwa na uwezo wa kuwabakisha, lakini kuondoka kwao kulifanya timu iyumbe, kwa sababu Simba hawakupata wachezaji mbadala ambao walikuja kureplace hao wachezaji wawili walioondoka. Kwa hiyo kwa Yanga kumbakisha Clement Mzize walifanya jambo la msingi sana, kwa sababu waliangalia mchezaji huyu, tukisema tumwache sasa hivi tunampata wapi mchezaji mwingine kama Mzize? Unajua Mzize ni low budget ukiwalinganisha na wachezaji kama kina Pacome. Hao ni wachezaji ambao unawasajili kutoka nje, una gharama nyingi unaziingia. Lakini mchezaji kama Mzize kwako wewe umempata kiurahisi tu kupitia timu yako ya vijana. Ametoka mtaani kaingia timu ya vijana, kaingia timu ya wakubwa. Huyu mchezaji wewe hujatumia pesa nyingi kwenye uwekezaji wako, zaidi tu ya mshahara na makubaliano yenu ya ofa mliowekeana. Lakini mchezaji wa nje unabidi umbakishe kwa vitu vingi, ana gharama nyingi ili abakie hapa Tanzania. Lakini kwa Mzize unampata ndiye mchezaji ghali zaidi kwa wachezaji wazawa wanaocheza kwenye eneo lake la ushambuliaji kwa sasa. Lakini kama haitoshi, ndiye mchezaji ambaye ameonekana na mwendelezo mzuri kuliko mchezaji yoyote Mtanzania kwenye eneo analocheza. Leo hii tukimchukua Mzize wa misimu mitatu iliyopita na hapa alikofika leo, wote tutakubaliana hajafika kwa bahati mbaya. Trend yake ilikuwa inaonekana kila siku zinavyokwenda anazidi kuimprove.
Sawa.
Tafsiri yake huyu mchezaji inapofika wakati klabu zinamhitaji, wewe kama klabu unamiliki unatakiwa uhakikishe unambakisha, kwa sababu kumpata kama yeye huwezi kumpata hapa nchini Tanzania kwa sasa.
Haya, pesa iko hapa na nikukumbushe tu kwamba unapata kuanzia shilingi 100,000, na tukipinduka hapa kwenye saa la mwisho la bao la asubuhi, simu zitaita sana kwa ajili ya wale washindi wetu asubuhi leo. Unatusikiliza kutokea wapi? Niandikie hapo YouTube wakati ukipiga nyota kupitia mtandao wako wa simu, then kalipe bili, weka namba ya kampuni ambayo ni 553111, kumbukumbu namba ni 333 ama neno bongo. Ukimaliza kiasi ni shilingi 1,000 tu, weka namba yako ya siri kuthibitisha muamala. Engo zimekaa sana. Itazungumza pale kwenye kwingineko. Hizi engo zimekatwaje kataje?
Pia tutakuwa na jezi saa la pili.
Okay.
Unajua tumekuwa tukigawa jezi kwa mashabiki wa timu yoyote Tanzania, na mpaka jana nilikuwa naangalia takwimu, tuna mashabiki 30, tuna yani ambao ni ambao tumewapigia simu wale waliowawakilisha wenzao wako 34.
Nice. Okay.
Lakini mara nyingi tumekuwa tukitoa jezi unakuta washindi 15 kwa kipindi.
Wow. Sawa.
Sasa saa la pili pia tutakuwa na jezi.
Endelea kusikiliza Bao la Asubuhi unayetusikiliza hivi sasa. Tuandikie maoni yako hapo YouTube. Na cha mwisho kabisa kwa Young Africans ni thamani ya club.
Mimi hapo kidogo kwa Mzize. Mimi Mzize, Yanga walitoa taarifa kwamba anabaki. Nilipongeza klabu kwa kutimiza ule mkakati wake wa wao kutaka kuwa kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Lazima ubaki na wale key players wako. Lakini kuna namna kibiashara, mimi naamini kwanza kutokana na Yanga ambavyo wako na jicho zuri la usajili.
Okay.
Kama hii deal naamini huenda wamegoma kumuuza Mzize kwa sababu tu pengine deals labda zilichelewa. Lakini deal kama ingewahi, naamini Yanga wangemuuza kwa sababu kuna uwezekano, yani unajua dirisha la usajili likiwa wazi, kwa sababu dirisha la kwa mfano kimataifa limefungwa tarehe 1. Kwa hiyo kuna namna ya Yanga kwa hii bilioni 5 kwangu mimi naona ni hela nyingi sana ambayo Yanga walikuwa na uwezo wa kumuuza mchezaji halafu na kurudi tena sokoni kutafuta mbadala wake. Hata Man United walishawahi kumuuza Cristiano Ronaldo kwenda Real Madrid wakiwa wanamhitaji, lakini kikubwa ni kwamba kipindi Ronaldo anatoka United anakwenda Madrid, Ile dau ambalo walikuwa wametoa ilikuwa ni dau la rekodi ya dunia kwa wakati huo. Kwa hiyo kuuza mchezaji kwangu mimi sio issue, na hata kubaki sio issue, lakini kwa ile bilioni 5 ilikuwa ni hela nyingi. Kama walikuwa na uwezo wa kupata mbadala wake, basi wangefanya biashara.
Hai. Kwa kumalizia, kwenye mkutano mkuu wa Yanga siku ya jana walitambulisha rasmi thamani ya klabu ya Young Africans, na thamani hiyo iliyoweka wazi ni shilingi bilioni 100. Na kwa tathmini na rekodi za watafiti inaweza ikawa ndo klabu nambari 1 ama nambari 2, kwa sababu niliona pia upinzani pale baada ya kutajwa kwamba Ahly sasa itashika nafasi ya pili. Upete alikuja na thamani yake tofauti. Sasa Upete kwa sababu leo hayupo, tamuuliza kesho akiwepo hapa ndani ya Bao la Asubuhi.
Kesho atatueleza.
Kwa kile ambacho kinaelezwa mpaka sasa ni nambari 1 Afrika, na nikisikiliza ile Upete bwana, nakumbuka nafsi zetu wa Tanzania. Hamna Mtanzania ambaye anapenda mwenzake apate. Wachache sana tu tumejaliwa hicho kitu ama wamejaliwa hicho kitu, lakini wengi wetu tunapenda ushindani ambao hauna yani ni mradi tu atoke Mjerumani huko awe na kitu, sio nation pale ambaye nimemzoea.
Sio Mtanzania.
So yeah, kuhusiana na thamani ya Young Africans na B 100 ipoje hii?
Ukiangalia kiuhalisia, kwanza naomba kidogo hapo niwarekebishe watu wengi ambao nimeona wameingia mkenge. Jamani, klabu ya Young Africans thamani yake haizidi klabu ya Al Ahly, haizidi Mamelodi, haizidi Wydad, haizidi Esperance, haizidi Zamalek. Shida Watanzania wengi wakisikia kitu hapa wanalinganisha na vya nje. Leo hii mimi nikiwauliza Watanzania wote wanaosema Yanga amezidi Ahly kwa thamani, nikiwauliza hizo takwimu wamezitoa wapi? Hawana pa kuzitoa. Lini Ahly wametangaza thamani ya klabu yao hapa nje kama walivyotangaza Yanga? Hawajawahi kutangaza. Ni hizi mambo za mtandaoni, watu wanapita kwenye tovuti za watu wanafanya makadirio, wanasema tu Ahly thamani yake bilioni 90. Nani Ahly wao lini mwahi kuwasikia wamesema wao thamani yao ni bilioni 90? Bajeti yao tu Ahly ni kubwa kuliko ya Yanga. Leo hii watakuwa sawa kwenye thamani. Mimi nataka kuamini Yanga klabu yao inaweza ikawa inafika bilioni 100 na zaidi. Lakini kosa kubwa wanalofanya watu wanailinganisha Yanga na Al Ahly au Yanga na Mamelodi. Wale Mamelodi Ahly wana thamani kubwa sana, klabu zao zinazidi hata hiyo bilioni 100 ya Young Africans. Isipokuwa hoja ya msingi ilitakiwa kuja Yanga wamepataje thamani ya bilioni 100? Nafikiri hilo ndio litakiwa kwa mjadala wa msingi. Na tuna vitu sita tunavitazama kwenye kuithaminisha klabu. Cha kwanza ni financial performance. Hii klabu tunaiangalia kwenye mapato na matumizi, tunaiangalia klabu uwezo wake umesikia bajeti jana Yanga wanasoma pale, kuna kipengele Yanga wamesema katika mapato mengine Yanga wamekopa. Kwa cha kwanza tunaangalia klabu kwenye financial performance na revenue streams. Klabu ya Yanga tukija financially wana mapato kwa mfano tu sasa hivi. Kwa mfano tumesema hapa jana msimu wao 24-25 Yanga wamekusanya zaidi ya bilioni 20. Sawa. Toka hapo nenda eneo la pili tunalolipima ni fans and engagement pamoja na brand ya club. Leo hii tunakubaliana licha ya kwamba Young Africans mpaka sasa ina wanachama 91,000 waliosajiliwa kwa mujibu wa rais wa klabu ya Yanga jana alivyosema, lakini still hii Yanga ina wapenzi na watu wengi wanaifuatilia zaidi ya hao 91,000 waliojisajili. Tutoke eneo hilo twende eneo la tatu tukaiangalie Young Africans kwa mfano kwenye eneo la utawala na sheria. Young Africans tukiangalia thamani ya klabu yao kutokana na uwepo tu wa utawala bora ni sehemu ambayo inaongeza thamani kwenye klabu. Ondoka hapo nenda sehemu nyingine kaiangalie Young Africans kwenye growth potential and risk. Na hili ndio eneo ambalo watu wengi hawalitazami. Jamani, mnapoambiwa thamani ya kitu mnatakiwa mfahamu inathaminishwa kulingana na ukuaji wake unavyokwenda. Leo hii wote tutakubaliana hapa Yanga kwenye swala jingine ambayo imetazamwa kwenye thamani yake ni miundombinu. Miundombinu ya Yanga ukiitoa jengo alilonalo pale Jangwani, Yanga tunafahamu hawana uwanja, lakini ni klabu ambayo imejipambanua, imesema inataka kuja kujenga uwanja. Kwa hiyo thamani ya klabu tunaipata kwa kuangalia vitu visivyopungua 5 mpaka 6, ambavyo hivyo tunasema unaikadiria kutokana na ukuaji wake. Leo hiyo wamejisajili watu 91,000. Wanataka kuniaminisha mimi Yanga kwenye miaka 5 ijayo watakuwa bado na wanachama 91,000 waliosajiliwa? Jibu lake hapana. Leo hii tunaiona Yanga kwenye mapato yake wanachokikusanya kinakuwa. Yanga mwaka 2022-2023 wamekusanya bilioni 17.8, 2023-2024 wamekusanya bilioni 21, 2024-2025 Young Africans wamekusanya zaidi ya bilioni 21. Unataka kuniambia kwenye miaka 5 ijayo Yanga bado watakuwa wanakusanya kiasi hicho hicho? Hapana, na ndio maana bajeti yao inakuwa. Ukitoka hapo unaenda kwenye swala la brand ya timu. Ukiangalia brand exposure ya Yanga miaka 3 iliyopita sio sawa na leo. Brand yao bado inaendelea kukua, na tusisahau hiyo ni thamani ya klabu ambayo iko kwa muda mrefu inaenda kukaa pale.
Bado performance.
Ukienda kuangalia klabu ya Young Africans kwenye swala la sporting success, hapo tunaiangalia klabu ya Yanga kwa sasa ikoje. Ni klabu ambayo kwenye miaka 3 iliyopita imecheza fainali ya kombe la shirikisho, imecheza hatua ya makundi ya kombe ya ligi ya mabingwa, ni mabingwa mfululizo wa ligi kuu, ni mabingwa mfululizo wa kombe la FA. Hawa watu kwenye sporting performance wana asilimia almost 90 mpaka 80, kwa sababu timu yao domestically imekuwa ikiperform kasoro kwenye international competition. Kwa hiyo mimi kwangu nataka kuamini kwenye growth potential and risk. Thamani ya Yanga inaweza kupanda na inaweza kushuka kuanzia miaka 5 ijayo. Hapo wala sio mbali. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri watu wengi wamebase kwenye kuangalia Young Africans haina kiwanja. Unataka kuniambia kwenye miaka yote ijayo Young Africans haitakuja kuwa na kiwanja? Kwa hiyo miundombinu ukienda kuangalia kwenye swala la fans engagement, klabu kadri inavyokwenda siku zake inazidi kuongeza wafuasi.
Sawa. Haya, tunaenda kwenye dunia mpya yenye bata na raha. Tukirudi hapa tutakuwa na Simba Sports Club na wana jambo kubwa ambalo wanalifanya. Na usisahau kwamba wiki hii tutakwenda kushuhudia Simba Day, lakini pia wiki ya mwananchi. Kwa hiyo stay tuned, kaa hapo hapo ukichagua 90.0 Bongo FM, Dar es Salaam, Mwanza, Kilimanjaro na mikoa mingine ambao unatusikiliza. Lakini pia usisahau wewe unatusikiliza kupitia 89.7, 89.9 Morogoro, lakini pia Kigoma, Kasulu, Ujiji na sehemu nyingine zote Tanzania. Sawa. Sasa mi binafsi niseme kwamba weekend ilikuwa nzuri, ilikuwa bomba sana, na nimeona bwana ndugu yangu Nation alipita somewhere akatia engo, akatia na hiyo ni asili yako tuseme.
Yeah, kabisa. Ile hii kawaida yangu kitambo kwenye hii game.
Okay. Umeshajua engo na unalipa kupitia M-Pesa app.
Yeah, kabisa. Na pale bwana, yani ukifika tu kuna zile za kuskani vile, ziko kama tatu hivi QR code, yani ni saluni kubwa hivi.
Okay.
Kwa hiyo unakuta hapa moja,
Niliwahi kumpeleka Isa siku moja. Isa alikuja hapa bwana, very bad yani. Hizo engo sijui zilikuwa ni engo za namna gani. Anyway, kwa hiyo mlikuwa mnalipa pale.
kuna ile unaweza ukatoka sehemu sasa, wewe, kwani kuna harusi, unaenda harusini?
Ndio ilikuwa Isa hiyo. Alafu tumeenda tu sehemu tu ya kawaida.
Yeah.
Isa bwana.
Kwa hiyo pale uhakika na uzuri bwana wa M-Pesa, ni makato yake pia ni madogo, sio makato makubwa, na pia ni rahisi sana kufanya malipo. Na M-Pesa bwana imesambaa Tanzania nzima na unalipa popote pale.
Kabisa.
Kwa hiyo kwa mimi nikiendaga ile eneo langu, inakuwa ni rahisi mno.
Unajidai. Umetoka hapo kaenda kupiga vitu nini?
No, Jumapili kwa sababu Jumatatu nawahi asubuhi waga nakuwa mpole kidogo.
Okay.
Na mimi kwanza sometimes waga hata naweza nikaenda sehemu.
Maybe chakula.
Naweza nikaenda sehemu nikawa sina cash, afu labda nasubiri nitumiwe hela. Kwa hiyo naendelea na kula huku nasubiri.
My God, wewe sio kwenda na wewe sehemu.
Hela ikishafika tu nalipa.
Wewe nikienda na wewe sehemu utajua kuosha vyombo something.
Kwa sababu hata nikikwama sisongesha ipo.
Yeah, sure.
Nikikwama najua Songesha ipo.
Bajeti zako hizo Rashid sio za kutembea na wewe.
Sasa kuna muda uwezi ukawa na hela muda wote.
Lazima uriski.
Yaani kuna muda tu katika mwezi mzima. Siku zote kuna baadhi ya siku zinakuwaga ngumu, labda siku mbili kwa mwezi.
Nimekuelewa. Sure. Sawa, wewe kama mfanya biashara lazima mriski.
Ya lazima.
Sawa. Kwingineko inaletwa na Vodacom na tulikuwa tunakupa picha halisi jinsi gani unaweza kuenjoy maisha ya mserereko kupitia Vodacom. Pamoja tunaweza tupo nayo tena na tena, ni zaidi ya miaka 25 ambayo imekuwa ikileta ahueni. Simona ahueni hiyo eh? Unaenda sehemu una enjoy msosi wako kama hakuna kitu vile, kumbe mfukoni unasubiri kwanza SMS iliye titin ya Vodacom. Sawa. Kwingineko hii hapa, hili ni bao la asubuhi.
Ya kisports yaliyomeki headline kwingineko.
Kisport yellow make headline kwenye kwingineko tunayo hapa ndani ni mengi sana. Ramadhani Mbwiga Fatahela, Abdul Majid, DJ Naziru, Twaha Musa, Lad Aizon, Wangoko Black 6 anasema 89.9 Musoma ndani ya miaka 25 ya kuunganisha Tanzania Vodacom pamoja tunaweza. Sanza Masanza anasema anapatikana Inyonga Mlele Town, mitaa ya Uselula. Yanga hawezi kujenga uwanja waongo. Amiri Jafari, nashukuru Amiri Jafari, nashukuru sana. Senzo Masanja anasema yupo nasi. Enoki Revanus anasema kutokea Moshi tuko pamoja. Henrico anasema kusema kweli kijana umnang'aa. Engo zimezingatiwa. Sawa. Machenji Lupemba Mudi wa Bambashi wako hapa na wengine wote ambao wameichagua ama wataendelea kuisikiliza 90.0 Bongo FM ndani ya kwingineko. Kwingineko bwana, tunajua siku zote lazima tuje na vitu. Na kwenye kwingineko leo tunayo wachezaji wa zamani wa Simba ambapo wametoa maoni yao juu ya kikosi cha Simba wakiamini kuwa msimu huu Simba itakuwa na mabadiliko makubwa baada ya usajili wa wachezaji walioingia kuziba mianya iliyotokea msimu uliopita. Sasa yupo Julius Mrope na Mohamed Banka ambao wanazungumza hapa ndani ya bao la asubuhi na yuko pia Ahmed Ali anasema kuwa Simba bado haijamaliza usajili licha ya kuwa tayari dirisha la usajili limefungwa. Sasa kabla hujamsikia nitoe kijiti kwenu. Wachezaji wa zamani wana play part gani hasa kwenye timu?
Wachezaji wa zamani ni watu muhimu sana kwenye timu, hasa kupeleka motisha na pressure kwa wachezaji, kocha na hata viongozi waliopo.
Sure. Kabisa.
Ukifuatilia klabu kubwa duniani kama Manchester United ni klabu ambayo ina pressure kubwa kutoka kwa wachezaji wake wa zamani, kina Gary Neville, kina Wayne Rooney, wamekuwa wakiongea mambo mbalimbali kuhusiana na klabu yao. Unavyokuwa na wachezaji kama hao, ukiwapa thamani na ukiwasikiliza kile ambacho wanakiongea, inaweza kusaidia kuongeza pressure kwa wachezaji. Sometimes unaweza ukawa na wachezaji ambao hawajui identity ya klabu, hawajui historia ya klabu, hawajui ni klabu imepitia mambo mangapi mpaka kufika pale walipo. Wachezaji wanaweza wakawa wanafanya hawako committed na club, hawajitoi, hawajitumi. Kwa hiyo mchezaji wa zamani ambavyo anakuja anaongea kuwapa pressure wachezaji, inaweza ikawa na athari chanya kisaikolojia kwa wachezaji kupambana. Lakini wachezaji hawa wa zamani wanaweza wakawa na sauti kwa viongozi na kuwa pressurize kufanya maamuzi. Sometimes viongozi wanaweza wakawa wana delay kufanya maamuzi ambayo yanaweza kawa na manufaa kwa klabu. Kwa hiyo unavyokuwa na wachezaji ambao wana pressure inasaidia. Ukifuatilia hata kwa mfano klabu ya Al Ahly ina magwiji wake ambao mara nyingi wamekuwa wakiongea juu ya makocha wao na hata baadhi ya wachezaji. Luis Jose Miquissone alivyosajiliwa, kuna magwiji ambao waliongea kwamba yule sio mchezaji wa kucheza Al Ahly. Pitso Mosimane pia ni kocha ambaye alikosolewa sana, lakini mwisho wa siku akaja kuwapa makombe, ndio unaona watu wanatulia. Kocha ambaye amefukuzwa juzi, Jose Riveiro, naye ni kocha ambaye amepata criticism nyingi kutoka kwa wachezaji wa zamani. Kwa hiyo ni watu muhimu sana kwa sababu wanaongeza pressure na motisha kwa ajili ya faida ya klabu.
Sawa, wachezaji wa zamani wa Simba hawa hapa ndani ya bao la asubuhi.
Ya, mimi inanipa picha mabadiliko yatakuwepo. Kwa sababu kocha kama kocha binafsi mimi namuelewa kwa sababu ni kocha ambaye anaangalia mapungufu. Hajafanya usajili mkubwa sana lakini kaangalia mapungufu. Sio? Kwa hiyo mimi naamini tutaendelea vizuri. Mimi binafsi naamini mapungufu kubwa ambayo mimi nilikuwa naliona kutoka kati, yani namba 6 8 kwenda juu kulikuwa kuna tatizo. Muunganiko, yani muunganiko. Limemalizwa kutoka sio usajili umefanyika na kocha mwenyewe anaangalia position. Wachezaji wazuri wamesajiliwa, wamesajiliwa wachezaji ambao wenye uzoefu. Unajua mpira ni mchezo wa uzoefu. Nataka vijana wapo lakini lazima mchanganyiko uwepo. Kwa mimi naamini cream iko fresh.
Mimi nasema mchezaji ana jina kuliko Simba. Simba ni kubwa kuliko mchezaji. Hata sisi tulitoka Simba, lakini baadaye Simba ikaja na wachezaji wengine wapya kila kukicha, kwa sababu kulikuwa kuna wachezaji bora kina Kaseja, kina Mgosi, lakini wote waliondoka. Lakini Simba itabaki kwa Simba, lakini wachezaji watakwisha. Kwa hiyo Simba unaona imeleta wachezaji wengine zaidi kwa sababu ameenda kutafuta maisha mengine tena. Kwa hiyo Simba bado itakuwa iko vizuri.
Yes, hao ni baadhi ya wachezaji wakizungumza hapa ndani ya Bao la Asubuhi juu ya kile ambacho wanakiona kwa Simba mpya ya msimu huu, na maoni tofauti na wachezaji hawa.